Asante sana.
Mmekuwa sehemu ya wadhamini wa mashindano haya. Binafsi kwa upande wenu, kitu gani ambacho mlilenga sana na kiliwavutia zaidi kufanya uwekezaji huu?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mashindano haya yameisha salama. Haikuwa kazi rahisi, lakini ilikuwa ni siku 13 za jasho na damu. Na NIC Insurance tunaendelea kufurahia uwepo wetu katika mashindano haya kwa sababu yameendelea kuwa na mwamko kadri siku zinavyokwenda. Ukiangalia wachezaji namna walivyokuwa wanacheza leo na hata mechi zilizopita, ilikuwa ni katika hali ya kujituma na kujisukuma sana, kwa sababu wanajua NIC Insurance itawapatia zawadi ya mchezaji bora kwenye kila mechi. Kwa hiyo tumeleta motisha na kufanya mashindano yawe na mvuto mkubwa, kwa sababu kila mchezaji ndani ya uwanja, wachezaji 22, kila mmoja wapo alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba anakuwa mchezaji bora. Lakini nini malengo ya NIC Insurance katika maeneo haya? Ni kwa sababu pamoja na kwamba tunaendelea kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika umoja wetu, kwa maana ya hii ni shughuli ya kiumoja, shughuli ya kimuungano ambayo tumekuwa tukiifanya. Lakini zaidi tumetumia fursa hii kutoa elimu ya bima. Tunajua mchezo wa mpira ni mchezo wa hatari, wachezaji wanapata injuries wakati wa kucheza mpira, lakini wengi wao kama sio wote hawana bima. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwahamasisha wachezaji, kuhamasisha Watanzania waliamini shirika lao la bima, waiamini NIC Insurance kwa sababu ni shirika linaloaminika, ni kampuni inayoaminika. Kwa mfano, katika miaka 4 mfululizo shirika limetengeneza faida ya zaidi ya asilimia 200. Mwaka wa kwanza mwaka 2017 18 tumetengeneza bilioni 3, tukaja tukatengeneza bilioni 7, tukaja tukatengeneza bilioni 33, bilioni 73. Unaweza kaona ni shirika linaloaminika, ni shirika ambalo linatoa huduma kwa wananchi. Lakini kwa nini tuko hapa pia ni kwa sababu tunataka tuendelee kuambia Watanzania hao kwamba shirika lao ni shirika la Watanzania, ni shirika la kwao, wanatakiwa waliamini, waje wapate bima kutoka NIC Insurance. Na ndio maana faida tunayoipata tunairudisha kwa Watanzania wenyewe kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yao. Na ndio maana tuko kwenye michezo, lakini pia tuko kwenye maeneo ya elimu, tuko maeneo ya afya, tumekuwa tukitoa misaada katika maeneo ya mazingira na kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunawaalika NIC Insurance waje kwa sababu tuna huduma zilizo bora, tunalipa kwa wakati. Turnaround time yetu ya kulipa madai ni siku 7 tu, na tuna mpango wa kuendelea kushuka chini mpaka kwenye siku 4 hata saa 24.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Malizia kila.